Nataka mjengee picha kwamba anadharau. Ni maneno ya mwanadada Niffer, ambapo Niffer naye ameweza kutoa maoni yake kutokana na kitendo ambacho aliweza kufanyia Dogo Paten, huku akidai kwamba msije tena kurudia kumgusa Dogo. Kwa mjibu wa mwanadada huyo, aliweza kuzungumza kwamba mmezingua sana, go easy in this kid man, he has been through a lot, kumeletea pigo hizi, afu nyie watu wazima kabisa, mbona imekuwa you got in your feeling that quick? Yani mnataka kumjengea picha kwamba anadharau au sio? This is so bad. Dogo Paten, siku nyingine wakikuita naambie nakuja kama bodyguard, kwenzi zitatembea. Afu nenda kwenye redio zenye ukubwa wa brand yako kuanzia sasa hivi. Hawa wengine hawawezi kuenda sababu yao shine so bright my guy. Ko wakikuangalia wanaona mionzi tu hapo, nimechukia. Hii ni sehemu ya kile alichokiandika mfanyabiashara Niffer mara baada ya kusambaa kwa video ya mahojiano ya Dogo Paten na moja ya chombo cha habari nchini, ambapo mashabiki wengi wamedai Dogo Paten kuulizwa maswali ambayo hayakuwa mazuri kwa upande wake, na ndipo ambapo akaweza Niffer kuweza naye kuingilia kati ya wale ambao waliweza kuingilia kwa kile ambacho alionyesha Dogo Paten kutokufanyiwa vizuri na kudai kwamba wasije wakarudia tena kumgusa Dogo, na kama siku watakuwa wanataka kufanya naye interview basi amuite kama bodyguard ili awatembezee kichapo, kwa kuwa maswali yaliyomuuliza yalikuwa hayahusiani na wala hakuyahitaji kuyajibu, kwa kuwa Dogo aliweza kujibu vizuri, hivyo hakuwa na sababu ya kuweza kumharas kiasi kile, ukidai kwamba sababu ya wao kutaka kuwa maarufu, wakaona kwamba yeye ni maarufu zaidi kuwazidi wao, na ndio maana wakaamua kuwajibu na kumfanyia vile ambavyo waliamua kumfanyia Dogo Paten. Hivyo Niffer akadai kwamba wasije wakarudia tena.